Kuna aina mbili za barua, kuna barua rasmi na barua ya kirafiki, si ndio? Kwa hivyo barua rasmi ni barua ambayo unaandikia mtu ambaye hamna uhusiano wa karibu. Uhusiano wa karibu ni kama rafiki yako, uhusiano wa karibu ni kama mtu ambaye mna mwanasaba moja, labda binamu yako, shangazi. Kwa hivyo unamwandikia mtu ambaye ana cheo cha juu kuliko chako na pia hamna uhusiano wa nini? Wa karibu. Na unajua vizuri tumesoma kutoka kidato cha kwanza, hata shule ya msingi ulisoma kuandika barua. Kwa hivyo barua rasmi huwa na anwani mbili, si unajua hivyo? Na anwani hizo mbili, kwanza, anwani ya kwanza huwa upande wa kulia pale juu, upande wa kulia, na hii ni anwani ya mwandishi na tarehe. Na anwani ya mwandishi pale juu usiandike jina lako, andika kijiji, chuo kikuu. Naam, ingia, endeni darasani, funga mlango. Unaandika pale juu, usiandike jina lako. Unaweza kuandika shule, iwe shule ya msingi, iwe shule ya sekondari. Unaweza andika kijiji, ukijiji cha wapi? Cha Mikuini, au unaweza kuandika pia taasisi au chuo kikuu, lakini usiandike jina lako. Kisha uandike sanduku la posta. Usiandike sanduku la posta kwa kifupi SLP, hapana. Saa la na pa, hapana, kwa sababu unasahau wakati wote kuweka nini? Kitone. Andika kikamilifu sanduku la posta, maneno. Kisha unaandika kama ni 2, 3, 4 sehemu hiyo ambapo labda ni Nairobi, kisha kitone. Kumbuka baada ya kuandika kijiji cha Mikuini unaweka koma, sanduku la posta 436 koma Kakamega, kisha kitone. Alafu unavuka mstari mmoja, chini yake ndio unaandika nini? Tarehe. Ukiandika tarehe unakuja upande wa nini? Wa kushoto. Kushoto unaandika anwani ya unayeandikia, si ndio? Kampuni ya Coca-Cola. Sanduku la posta andika kikamilifu, kwa sababu ukiandika kwa kifupi unasahau kuweka alama za kuwakifisha. Nimeona wanafunzi wengi. Baada ya kuandika kampuni ya Coca-Cola weka koma mwisho. Sanduku la posta 6034 koma, kisha unaandika sehemu ni wapi? Nairobi, kitone. Ukifanya hivyo unavuka mstari, chini yake unaandika nini? Mtajo. Kwa bwana au bibi. Andika kikamilifu, usiandike kwa kifupi, unasahau kuweka kitone. Bwana unaweka mshazari B, bibi, kisha unaweka nini? Koma. Chini yake unavuka mstari tena, kisha unaandika nini? Kiini. Katika kiini unaandika kuhusu kwa kifupi, mintarafu au yahusu, chagua moja, si ndio? Unaweka koloni, kisha unaandika ile barua yako inahusu nini. Labda ni kuomba kazi, labda ni kumwalika kwenye sherehe, unaalika rais kwenye sherehe yako, si ndio? Kisha kutoka hapo unaenda haya ya kwanza. Tofauti na barua ya kirafiki, barua rasmi, haya ya kwanza hakuna salamu, ni kujitambulisha na unasema lengo lako, si ndio? Iwapo ni barua ya kuomba kazi, unasema wewe ni nani na umetokea wapi. Ndio haya ya pili useme kuhusu elimu yako. Lakini iwapo unamwandikia kuhusu swala lingine lolote, unaanza kwa swala hilo katika haya ya kwanza, kisha haya zinafululiza na mwisho unaenda upande wa kushoto unaandika wako mwaminifu au wako mtiifu, si ndio? Useme wako mpendwa, amjuani, si ndio? Si mtu wa karibu. Kisha unaweka sahihi kabla ya kuweka nini? Kuandika jina lako. Lazima utie sahihi, ndio chini yake uweke nini? Jina lako. Baada ya jina lako unaweka nini? Kitone. Kumbuka wakati unaandika wako mwaminifu unaweka nini? Koma. Usisahau. Na ndio maana ukapewa pale mifano ya aina hizi za barua rasmi. Kuna ya kuomba kazi, ya mwaliko katika dhifa au mkutano, kutaka kujua jambo, maelezo, unalalamika, unatoa maagizo kuhusu bidhaa, Labda unalalamika kwa mwandishi wa gazeti, labda unalalamika kwa chifu wa kijiji chenyu, si ndio? Au unatoa maagizo kuhusu bidhaa ambayo imeletwa ambayo ni gushi. Kuna mitindo miwili ya barua rasmi. Kuna mtindo umeambiwa wa mshazari na kuna mtindo wa wima. Mshazari si unaona ni mkwaju, slanting, si unaona hivi kama imelala. Lakini mimi sipendi huo, utakuwa unatumia mtindo huo. Napenda mtindo wa nini? Wa wima, na ndio tunasisitiza peke yake. Kwa hivyo mshazari umefunzwa tu ndio ujue kuwa unaandika anwani. Ukiangalia anwani ya mshazari imelalia, si ndio? Na katika tofauti na wima ni kuwa wakati unaanza aya unaanza ndani kidogo, si unakumbuka? Na kisha wakati unaandika hitimisho unaandika upande wa kulia. Lakini mtindo ambao unataka ufuate ni mtindo wa wima, ule wa kwanza. Anwani zote zinaanza katika mstari mmoja, si unaona? Mstari mmoja zinakuwa zote, nikiangalia anwani kutoka juu mpaka chini zimeanza sehemu moja upande wa kulia. Kisha upande wa kushoto unaandika anwani ya mwandikiwa, mtajo. Kutoka kwa anwani ya mwandikiwa na mtajo unavuka nini? Mstari, si ni sawa? Mtajo hadi kinu unavuka nini? Mstari. Unavuka mstari na unaandika zote kama zimeanza kutoka wapi? Mwanzoni mwa karatasi. Kutoka haya moja hadi haya inayofuata unavuka nini? Mstari. Vile vile unavuka kabla hujaandika nini? Hitimisho. Na hitimisho katika mtindo wa wima lazima iwe upande wa kushoto. Na kukumbusha haya, huwa nasisitiza, na kila mtu lazima aandike mtindo, hakuna kuchagua. Kwa hivyo lazima wakati wote nikiona hitimisho iwe upande wa kushoto. Mtindo huo wa kwanza hapo katika mtindo wa wima ndio tunatumia. Acha ule wa pili, sitaki ukanganyike. Umeelewa? Kwa hivyo kutoka hapo nataka ufanye zoezi pale. Andika barua kwa mkurugenzi wa kampuni ukiomba ruhusa ya kufanya ziara ya elimu. Hiyo barua nataka iandikwe kabla ya kesho. Si ni sawa? Sawa.